Inatuambia ya kwamba Dorkasi alikuwa amejaa matendo mema. Bwana asifiwe. Hapo mahali ambapo neno linatuambia ya kwamba alikuwa amejaa matendo mema, inasema tena ya kwamba sadaka alizozitoa zilikuwa zimejaa matendo mema. Bwana asifiwe. Ndio nikajifunza ya kwamba naweza kuwa ninatoa sadaka katika nyumba ya Mungu, naweza kuwa nimejitoa hata mimi mwenyewe katika nyumba ya Mungu, lakini sijajaa matendo mema. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo nataka nikuambie hivi mama, huenda umekuja kwenye madhabahu kutoa sadaka, yes, umetoa, lakini moyo wako umejaa matendo mabaya. Ndiyo sababu hiyo sadaka haichukuliwi na kukuinua. Bwana asifiwe. Lakini neno linasema tukijaa matendo mema, sadaka zetu zitaongea. Bwana asifiwe. Dorkasi wakati aliugua akafa, kwa ajili ya matendo mema aliyokuwa amejaa nayo, yalikuwa karibu na hiyo sadaka ambayo alikuwa ametoa. Bwana asifiwe. Neno linatuambia ya kwamba mahali ambapo roho zetu zitaenda, hapo ndipo sadaka yetu itakuwa. Wakati ambapo Mungu alikuwa anaangalia sadaka ya Dorkasi, aliweza kuona matendo mema. Waweza kuwa umekuja kanisani, umetoa vitu kwa wingi, haujabarikiwa. Leo hii nataka nikutie moyo ya kwamba wakati ambapo unatoa sadaka, jipeleleze ndani ya moyo, uangalie umejaa matendo mema. Bwana asifiwe. Wakati ambapo unatoa sadaka katika nyumba ya Mungu na umejaa matendo mema, hata kama utakuwa unatoa shilingi 10 na hiyo shilingi 10 imejaa matendo mema, sadaka itanena juu yako. Bwana asifiwe. Maana ninamuona Dorkasi akiwa amelala kule juu horofani, wakati Petro aliwatoa hawa mama akawaambia watolewe nje. Naamini ya kwamba Dorkasi alikuwa mjane, kwa sababu Biblia inatuambia na wajane wengine walikuwa kule nje na walilia machozi wakionyeshana sadaka zao, yani vitu ambavyo Dorkasi aliwatolea. Wakati walilia, Petro alitoka pale na neno la kumwambia Mungu. Bwana asifiwe. Wewe umeleta neno gani ambalo unamwachilia mtumishi wa Mungu amwambie Mungu? Wewe unapoingia kwenye ibada, ni nini ambacho umekileta ambacho kitamguza? Mwambie Mungu, angalia kwa hii. Bwana asifiwe. Vitu ambavyo tunakuja kuvitoa mbele ya Mwenyezi Mungu, kuna yule ambaye ni mwakilishi atamwambia Baba, uacha hawa waondoke nje na nikaweze kuambia mimi mwenyewe. Bwana asifiwe. Wakati ambapo umetoa sadaka yako kwa nyumba ya Mungu, mtumishi wa Mungu anatoka na kumwambia Baba, angalia kwa hii. Wakati huo utakuwa uko unaomboleza. Bwana asifiwe. Utakuwa uko unapitia majaribu. Mtumishi wa Mungu unapomweleza ataangalia yale yote ambayo umemwambia na ataambia Baba, kwa hili ninakuomba fufua roho ya huyu mtu. Kwa hili Baba, angalia na ukaweze kuwabarikia watoto wake. Kwa hili Baba, angalia na ukaweze kumponya na magonjwa yake. Bwana asifiwe. Ninachokuachia mchana wa leo ni kwamba vitu vyote ambavyo mnavitoa katika madhabahu ya Mungu, wacha vijae matendo mema na